Guys, oh my God, it have been a very very sad day kuona tulipoteza a star, mtu mwenye alikuwa amechukua bendera ya nchi yetu juu, Kelvin Kiptum, marathon world record holder. Guys, it have been a very very emotional day for Kenyans kuona tumempoteza at a very very young age. Yani ni kifo yenye imeuma Wakenya wengi sana, guys, and now nimekuja hapa because his father, he have talked for the first time na ameachiria ujumbe wenye unastua sana, ujumbe wenye umefanya ionekane like it was a plan, kama kuna kitu yenye ilikuwa imeplaniwa, although tunajua vizuri sana. Okay guys, wenye maybe hawamjajua what happened, it happened last night. Kiptum alipata accident, road accident and a grassy road accident, na alikuwa na mtu mwenye alikuwa it's his coach, mtu mwenye huwa anamsaidia mambo ya about kukimbia and whatever. So this accident it happened jana usiku saa 5 na hawa wawili wakaweza kupoteza maisha yao, but kwa hiyo gari kulikuwa na msichana mwingine, but yeye alisurvive with a minor injuries. Yeah, so guys, babake ameongea for the first time na ameachilia ujumbe wenye unastua. Amesema kuwa kifo cha mtoto wake kichunguzwe cause kuna watu wenye walikuwa wamefika pale nyumbani kwake and they were four men na alijaribu kuwaambia wajitambulishe but hawakujitambulisha. Walisema kuwa wanamtaka Kelvin and baba ya Kelvin saizi ameita serikali ikuja at least ifanye uchunguzi cause ye mwenyewe anaona ni kama there is something behind his death. Mm? Kama babake anaona hivyo, sisi wa Kenya sijui sasa tutasema aje? Because guys, video yenye nilifanya hapo ya kwanza niliwaambia vizuri, a lot of people yani wamekuja na maswali mingi sana. Mm. What could have yani ni nini, ni sababu gani iliwafikisha mpaka ikapatikana kuwa wamekufa in this road accident. Mm. Wakenya wengi wanajaribu kujiuliza, was the car in speed? Gari ilikuwa in speed ama kuna kitu maybe ilikuwa imesetiwa kwa gari? Mm. Ama maybe kuna mtu mwenye alikuwa anamwendea kinyume, as I have seen a lot of Kenyans wakijiuliza, na nimefeel uchungu sana guys, even I feel yani na feel niseme, but na feel uchungu kutamka haya maneno cause ni maneno yenye inatolewa na Wakenya wenye people who don't care about others. Hmm. Watu wenye hawajui maisha, watu wenye like imagine mtu tu anakuja from nowhere anasema Eliud Kipchoge ako behind this. Wakenya jamani, jamani wa Kenya. Hmm? Sometimes just remember hii ni accident yenye ilifanyika. Hmm? Mtu kama Eliud Kipchoge hii yani yeye amekimbia, amekuwa pale akikimbia now and then, amekuwa akishindana na watu wengi, eh? Why do you think yani ni yeye ndio ako kifo ya huyu kijana mdogo? Why do you think? Na ni kijana wa nchi yetu, in our country. Why do you think he's the one behind this? Hmm? Mtu mwenye anafikiria hivyo, it's sad. It's sad kuona like we are sisters. Mm? Black people, watu wa nchi moja. Just remember mtu kama Eliud Kipchoge huwa anakimbia na watu wengi sana. Mm? Watu wa kutoka nchi tofauti all over the world. Mm?
Mbona akuwe ndio ako nyuma ya hii kifo? For sure some Kenyans, mambo zingine Wakenya wengine wanasemanga ni mambo yenye iko na uchungu sana. Ni mambo like sasa mi nikisema hivyo I feel a lot of pain. I feel a lot of pain for Eliud. Kama mi nasikia hivyo na yeye mwenyewe atasikia aje? Nasikia uchungu kuona mtu tu from nowhere anakuja anasema ati ni yeye ako behind this. Tafadhali wa Kenya. Let's always care for others. Tusijipende si wenyewe. Ha? Kumbuka kitu yenye unasema mahali pengine kinaumiza mtu, mahali pengine kinafanya mtu alie machozi. It's pain. It's painful. Guys, so baba ya Kiptum amesema kuwa Kiptum ameacha watoto. He's 24 years but amekuwa ako na watoto, so ameomba serikali icome through at least imsaidie, imake sure kuona hao watoto at least wamepata malezi mazuri, shule wanasoma vizuri cause babake he was such a very very hard working guy. Mtu mwenye anakimbia hiyo marathon si ati ni rahisi. It's a lot of work, a lot of sports amefanya day at night. Kukimbia si ati ni kitu rahisi, si ati hata kama umezaliwa nayo ndani, you have to do practice. Kwa hivyo amekuwa pale anafanya practice. Babake amesema kuwa hata aliongea na yeye and akamwambia goja, just wait, a lot of golds zinakuja, a lot of medals zinakuja, but it's so scary kuona what have happened to his son. Hata yeye mwenyewe haamini because amesema on Saturday. Saturday aliongea na yeye na akampromise kuwa atamjengea nyumba, akamwambia kuna watu wenye watakuja huko nyumbani and watakusaidia kujenga nyumba nzuri. Sasa now just see guys, ameenda hivyo. Dream zake ameenda nazo. But God is there. I hope our wazazi maybe watapata watu wenye wata come through na at least watimize hiyo dream ya mtoto wa huyu mzee. Because huyu mzee, imagine hana mtoto mwingine. He's just the only one. Mtoto mmoja tu, just the only son huyu mzee alikuwa na yeye na ameenda hivyo. It's very very sad. Na mi nawaombea, may God be there for this family. Ni uchungu, it's very painful. Kupoteza mtoto mwenye alikuwa star. Mtoto ni mtoto, but just remember huyu mtoto ni mtoto mwenye alikuwa star, ni mtoto mwenye yani babake akimwangalia hivi alikuwa na a lot of hopes. Alikuwa amesema next hata hatamaliza 2 hours. In that marathon hatamaliza 2 hours. But now here we are. May he rest in peace. Hatuna la kusema. Yeah, so guys, see you in the next video. Nawapenda sana and see you. Kindly share my videos, like and comment. Na guys, venye tu nimewaambia, mtu akiongea, acheni tukumbukange watu wengine, tusikuje kuumiza watu wengine moyo, kuwapatia stress, kuwafanya walie machozi ya uchungu cause juu ya just kitu kama ulimi. Kuandika tu maneno kwa social media bila kujali how they will feel and how the family will feel about it. So acheni, let's spread love. Lakini sio chuki, sio maneno ya kuumizana or yenye inaweza fanya watu wa fight tu bure, watu wapate depression, watu waende hosi juu ya depression and stress. Yeah, so nawapenda sana. Have a nice time and see you in the next video. Bye bye. Love you.